Katika kila jambo tunalolifanya tuweke bidii. Katika masomo, si tunataka kufanikiwa kwenye masomo? Maikisomita? Anake aindipitata doi piipuopuo aing'oru irkasin. Sasa hivi si mnasoma? Mweke bidii, hasa wale ambao wanaanza upya. Hakika ukiweka bidii katika masomo, ukiweka bidii katika jambo lolote lile, utafanikiwa. Enidolidolo kulo tung'anak pookin waliofanikiwa kwa kusoma, waliofanikiwa kibiashara, waliofanikiwa kwa kufuga, wanaweka bidii, na siku zote bidii haiwezi kukuangusha. Kwa hiyo mimi nataka mbebe hilo, lakini la pili, tuwe wabunifu. Tuwe wabunifu. Hasa sasa hivi umesemea AI, yaani masomo yamekuwa marahisi kweli kweli. Kwa hiyo mimi naamini masomo sina mashaka nayo ndani yenu. Kikubwa, kikubwa, emiking'uaa sii mila yetu. Tusiache mila yetu. Emedarara hiyo, mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, lakini leo nakuja na lelekai na orkara lainei Lormaasai kwa sababu nakuja kukutana na Wamasai wenzangu. Lakini sio hilo tu, shughuli zile ambazo zinatuletea uchumi kwenye jamii zetu. Sio tunasoma alafu nikidol zile shughuli wenzetu wanafanya kule ni shughuli ambazo hatuwezi kufanya. Zinatufaa na zitatuletea manufaa. Mimi ni kuahidi mwenyekiti, moja zawadi nitakayekupa utanichagulia, lakini tuombe Mungu. Sijui unamaliza mwaka gani? Mwakani, nadhani utakuwepo. Ndawe, unamaliza mwaka gani? Mwezi gani? Okay. Wewe utakuwa umeondoka. Mimi moja ya shughuli ninayofanya, pamoja na kwamba ni kwenye siasa, ni mfanyabiashara, lakini shughuli yangu kubwa number one ni ufugaji. Na nafuga kisasa pia. Na nataka pee kintodol Irmaasai lang kwamba hata wakiwa hao vijana, ili tuwa motivate kwamba ore doi ufugaji mee lazima doi piireu nkishu kilomita 6, kilomita 12, nishuku dereva. Unaweza ukafuga bila kutembea hizo kilomita na bado ng'ombe wakakuletea tija. Mimi nafanya sana elimu hiyo kwa wafugaji kule katika ukanda wetu wa Monduli, nawafundisha namna ya kuanzisha entoki naji no feedlot. Sasa king'uraki irkijanani oitu oshiake duo Costa, mimi nitalipa hiyo Costa, alafu waje mwezi wa 9 kujifunza namna ya kufanya ufugaji bora. Kwa hiyo sijui una viongozi wangapi kwenye KUMSA, lakini utachagua tu ile timu ambayo utaona ni wawakilishi kutoka kila chuo wafanye hiyo. Si mmeandika kwenye nani, hata mnataka kufanya ziara masomo, paimea masomo nyena. Hata kama unasomea udaktari bado unahitaji kufuga, au sio? Kama unasomea sijui wildlife bado unahitaji kuwa mfanyabiashara, au sio? Kwa hiyo mimi niahidi hilo kwamba ni vizuri tuwaonyeshe, tuwa inspire vijana nao waweze kuja kufanya kama na sisi tunavyofanya, au wafanye zaidi, amu tunataka mfanye zaidi, si ndio? Lakini kingine, mwenyekiti, mimi nimependa risala yenu, nimeona maana ya historia ya KUMSA, kumbe imeanzishwa na vijana nane. Kumbe hata na sisi wazee hapa mbele tuko zaidi ya nane. Nini tuanzishe na sisi, alafu baadaye tunapata members wengi namna hii. Lakini pia nimeona malengo ya KUMSA, mchango wake kwa faida ya KUMSA kwa jamii, lakini pia mahitaji mahususi nimeyasoma na nimesemea hiyo kipengele cha hicho kiziara, at least hicho kiziara tufanye kwa sababu ni ya masomo. Lakini sasa changamoto kubwa ile ya kutunisha mfuko. Of course. Basi kwa hayo machache, mwenyekiti, sasa tuko tayari kuendelea na ratiba nyingine. Amene mnai ndondo yoma na maiteraki nkishu nkurra, nekinteraki amu kinyor nkishu na tunapenda umoja wetu, lakini basi tutaheshimu ratiba mlioandaa ili tuende nayo.